Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, nukaribisha kufuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, kiburudani na zile za kijamii bana. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada kituo hiki bana. Miongoni mwa wale ambao utakwenda kuyafahamu siku ya leo ni kuhusiana na kutoa kwa mahari kwa msanii mkongwe ambaye anafahamika kwa jina la D ROP. Bana, D ROP ni mmoja kati ya wasanii wa muda mrefu ambao wamefanya vizuri kuanzia miaka hiyo, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye upande wa hip hop wanathaminika sana, na alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia alikuwa na kipaji kikubwa sana hadi muda huu kwenye upande wa utunzi yuko vizuri, na ni miongoni mwa msanii ambaye anaaminika sana kwa sababu ni yeye ndio aliyetunga wimbo wa Superman ambao amewimba Big Fizzo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao kwenye nchi yetu hii lazima wapewe maua yao. Bana, weekend iliyopita bana tulipata taarifa, yani tulipata tetesi za chini kabisa, yani baada ya kuzipata hizo tukabidi tutacha tuzifanyie kazi bana. Mwamba bana ametoa mahari, mwanadada kutoka maeneo ya Kanyosha. Baada ya kupata hizo story na baadaye tuliweza kwenda kwenye eneo la tukio, lakini baada ya kufika pale hatukumuona D ROP. Tulitegemea kwamba D ROP angekuwepo kwa pale, kwa sababu baada ya kusikia hiyo habari hatukutaka kumuuliza mambo mengi kwa sababu angetukimbia. Kwa hiyo tukasema acha tumsurprise. Baada tulipofika pale hatukumkuta, lakini swala la mahari tuliona, tulilishuhudia kama kawaida. Wazazi wa pande zote mbili walikuwepo pale, mama yake D ROP tulimuona alikuwepo pale, baba mzazi, yani tuseme mkwe wetu bana alikuwepo pale, vile vile shemeji yetu bana, lakini ni kumzumu shemeji sasa ndio tukaona mbona kama shemeji tuliwe kumuonaona na Black G, kitu kama hicho. Kwa hiyo bana, baada ya hapo bana, ikabidi sasa tuchukue baadhi ya matukio yetu muhimu ambayo yanatufaa sisi kama platform hiyo. Bana, tukachukua matukio pale. Baada ya kuchukua matukio tukasema na hii issue bana, kwa sababu D ROP hayuko, acha tumcheki D ROP bali hata kututhibitishia kwamba hii issue kweli ni kweli au labda kuna tuseme labda kuna clip fulani ambayo inafanyika bana. Baada ya kumcheki D ROP kwenye simu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ya, kila jambo hutendeka kwenye muda sahihi. Ya, kila jambo hutendeka kwenye muda sahihi. Jana tulikuwa watoto, leo tumekuwa vijana, kesho tunaelekea kwenye uzee. Kwa hiyo nimeona huu ni muda sahihi wa mimi kutekeleza swala hili hapa. Ni kweli nimetoa mahari na uzalendo kwanza, nijapokuwa tunatafutia mbali, ila nimetoa mahari kwa binti wa Bujumbura, Burundi. Ya, nimetoa mahari. Hilo jambo nalihakikisha kwamba ni kweli, lina ukweli ndani yake. Ni msichana ambaye nimecheza naye, tumekuwa naye na mioyo yetu imetokea kugusana kiasi fulani. Nikaona wai, kwa nini hili jambo
Naam, D ROP bwana, shukrani sana kwa kuweza kututhibitishia kwamba swala hili ni la kweli, maana tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na tukio lenyewe baada ya kuweza kulipata. Maana kuna mtu wako wa karibu anaweza kutuvujishia hii story, ikabidi tuishi nayo bana, ila usimind bana, usimind mwamba alikuwa amefanya kitu cha kikubwa kwa sababu jambo kama hili bana ni jambo la heri. Lakini bana D ROP, tuambie sasa kuhusiana na shemeji yetu bana. Unajua wananchi bana na vitu vingi wanahitaji kujua bana shemeji yao anatoka wapi, ni mtu kutoka wapi, ilikuwaje bana hadi ukakutana naye bana, kitu kama hicho. Kwa hiyo nadhani wananchi kama unavyowafahamu wao ni miongoni mwa watu ambao wakimwona msanii wao anafanya jambo lazima wafahamu kinachoendelea.
ya shemeji yao tumejuana muda, shemeji yao tumejuana muda, na kizuri zaidi tumekulia mtaa mmoja, Ken Siri Kanyosha. Nikisema nimfafanue, ni mpole, mcheshi, mkarimu pia. Ila katika mizunguko ya maisha kuna kipindi fulani tumepotezana, lakini Mungu ni mwema. Nilivyorudi tumeonana, na kitu ambacho nilikuta kimebadilika labda ni kwa nimemkuta ile furaha yake aliyokuwa nayo, ucheshi wake aliokuwa nao zamani kama vimepotea hivi. Tumeongea naye mengi na Nimeona ili kurudisha tena tabasamu lake lile, bora nimweke karibu yangu, na namwahidi kama ananisikia, tabasamu yake kwangu itarudi. Nampenda, namjali na namheshimu pia, na imani naye ananipenda pia, kwa sababu nishathibitisha hilo.
Naam, tukushukuru sana bana D ROP, tukushukuru sana kwa kuweza kutoa ushirikiano wako kwa kututhibitishia kwamba swala hili bana limeweza kufanyika, na shukrani sana pia kwa kutoa naweza nikasema ushauri pamoja na kile ambacho umekieleza, na tukutakie heri bana katika ndoa yako iweze kupita kwa usalama zaidi na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki bana. Sisi kama Platform Show bana, sisi hatuna la ziada. Kitu ambacho tunatakiwa tu kuahidi wewe msikilizaji wetu na mtazamaji ni kwamba katika ndoa ya D ROP lazima tuwepo ili kuweza kukuletea yale yote ambayo atakayojiri katika ndoa hiyo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viko hapa kati kama D ROP alivyozungumza kwamba vitu vingi atavieleza bana. Kwa hiyo niseme tu kwamba D ROP bana, sisi tuko pamoja na wewe siku ya ndoa tutakuwepo panapo majaliwa. Mwenyezi Mungu akujalie uweze kupita kwa usalama, na ila msalimie shemeji huko bana. Sisi hatuna la ziada Platform Show bana. Mbona mtangazaji kama kawaida na aliyekuchukulia video anaitwa kwa jina la Bilal Classic ndio ambaye ameweza kukutengenezea video hiyo pamoja na kukuchukulia video ambayo unaiona hapo. Bana, mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vijavyo.